الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin wa anna ma'ahum wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, tuko katika kuelezea masala ya hija, na kwenye masala ya hija tumefikia kueleza hikma ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweza kuwafikia kuwadhihirishia baadhi ya waja wake kuelewa kuna hikma gani ya kuwekwa faradhi kama hini. Tulieleza tukumbuke wale watakaokuwa wamewafikiwa kwenda na wale ambao kwamba wamewafikia kuwasindikiza wanaokwenda, wote wakumbuke kuna safari ya akhira, na kuwa safari kama hini, kama namna twasindikizana kwenda hija, pia tutasindikizana kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tofauti ni kuwa hija si kila mtu atakwenda, lakini safari ya akhira ni kila mtu atakwenda. Tofauti safari ya hija ni kwa alo kamilikiwa na uweza, safari ya akhira ni kwa alozaliwa. Yoyote alozaliwa awe na hakika kuwa atakufa. Ikiwa hutaki kufa, dawa yake iza kuzaliwa. Maadamu hukuzaliwa hufi, na ukizaliwa huna budi kufa. Haya ni mambo mawili mutalazimani. Azaliwao hana budi kufa, asozaliwa hafi. Kwa hiyo kama hutaki kufa, iza kuzaliwa. Kwa hiyo tuwe na hakika kufa hakuna budi, lazima tutakufa. Kwa hiyo tumsindikizao akenda akhira, akenda Maka, tujue kuna na siku tutamsindikiza akenda akhira, au atatusindikiza sisi. Kadhalika tukaeleza safari ya hija hutaka maandalizi kwa anayekwenda. Kadhalika safari ya Mwenyezi Mungu yataka maandalizi kwa anayekwenda. Kadhalika safari ya hija hutaka zawadi kwa anayerudi. Kadhalika safari ya Mungu yataka zawadi, ukirudi kwake yeye utakwenda na zawadi gani? Tofauti ni kuwa ukirudi kutoka hija wawaletea wenzako zawadi, huwa si zako mwenyewe. Hakuna ajinunulia mwenyewe zawadi, wala haneni ngoja niinunulie zawadi zangu, haa, ngoja niwanunulie watu wangu zawadi. Akhira zawadi ni zako wewe mwenyewe. Sasa huwa ni kukosa akili, ukenda safari uwatukulie wale uwaendeao zawadi nzuri, na wewe una safari yako mwenyewe usijitukulie wewe mwenyewe zawadi nzuri, sababu wale uliowapelekea zawadi hapa hawawezi kukupa zawadi huko. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia kwamba siku ya Kiyama sura ya mzazi anavyompenda mwanawe na sura ya mwana anavyompenda mzazi wake, leo wewe uko tayari, ikiwa ni kweli una mahaba ya wazazi, kusakrifai kwa lolote, lakini uhakikishe mzazi wako asifikiwe na jambo lolote. Mzazi ni kitu ambacho kwamba si cha kawaida, ni urongo ule ajifanyao apenda kuna wapendao kuliko mzazi, sababu alotuumba sisi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu atujua kweli. Angalia, atuelezea watu kiyama, watu wakiwa na matatizo namna gani mtu huwa huko tayari kutoa watu wote. Yawaddu almujrimu yawma idhin yaftadi yawma idhin bibanihi, atatamani Yule mwenye madhambi, yule mwenye makosa, siku ya Kiyama ajikomboe kwa kuwatoa watoto wake, ili watoto wawe ni ukombozi kumkomboa yeye na yale matatizo yaliyoko. Mwenyezi Mungu akataja watoto, akataja na sahiba, mke. Uko tayari utamtoa mke wako, seme kama mimi nitaokoka na hii adhabu, kwamba nikitoa huyu mke wangu itakuwa ni sababu ya kuokoka, basi pia wa sahibatihi wa akhihi, amtoe mke wake, awatoe na ndugu zake pia, yeye ili aokoke na matatizo yale. Wa fasilatihi allati tuwihi, na wale jamaa ambao kwamba walikuwa wakimprotect yeye duniani, leo akifika akhira uko tayari, ya Rabbi, watukue wote hawa watie motoni, lakini mimi nende zangu peponi. Wa man fil ardi jami'an, si tu uko tayari awatowe na wale uko duniani wote. Thumma yunjihi, haya yote kwa ajili yeye apate kuokoka na yale matatizo. Lakini utaona Mwenyezi Mungu katika hii aya hakutaja mzazi, ametaja kila aina ya watu ila mzazi. Sababu ni kuwa asili huwezi wewe ukamweka mzazi wako mbele ili akuprotect yeye apate yeye dharubu kushinda wewe, wa uko tayari wewe kukinga rasasi mwanzo isimfikie babako, isimfikie mamako, ikufikie wewe. Kawaida mwenye utu huwa hataki wazazi wake wafikiwe na jambo. Ndio Mwenyezi Mungu hapa akatuonesha uhakika. Angalia wewe kiyama, uko tayari yoyote yule mke ambaye kwamba leo awa ni sababu ya wewe kuwatesa wazazi. Leo kuna watu huwatesa wazazi sababu ni mke. Leo kuna watu huwatesa wazazi sababu marafiki. Leo kuna watu huwatesa wazazi sababu ni watoto. Lakini hawa wote siku ya kiyama watakuwa si kitu, ila mzazi wako ndo atakuwa ni kitu. Ndio Mwenyezi Mungu akasema kwamba uko tayari wewe kutoa fidia, kutoa kwa lugha fasaha, kutoa kafara. Utoe kafara watoto, mke wako, my dear, leo nikuwa hivyo, kwenda motoni, mimi nende peponi, taki kujua kuna cha my dear leo. Watoto, baba mama, kuna baba, kwendeni motoni. Rafiki, rafiki yangu anifanyia, kuna cha rafiki yangu, kwenda motoni, taki kujua. Ila mzazi huwezi kumwambia namna hiyo, hakuna kabisa. Mzazi ndiyo kitu cha kwanza. Kwa hiyo ikiwa wewe wakumbuka kwamba kuna zawadi wawatukulia wale uwapendao, vipi usijitukulie zawadi ya huko akhira? Hili ni moja katika somo la hija. Ukitoka Maka wewe waingia madukani, huwahi nini? Kuna watoto wangu bwana sijanunulia zawadi, sijui mke wangu sijamnunulia, sijui baba sijamnunulia, mama sijamnunulia, bibi. Sasa wewe enda kwa Mungu umejinunulia nini? Leo ni wengi wajipangia future yao au ya watoto wao au ya wake zao hapa hapa duniani, lakini ukimuuliza huyo mke wako umempangia future nini ya akhira? Watoto wako wana akaunti ya akhira? Umezunguka benki nyingi ukawafungulia, wana akaunti na Mungu hao? Wana hata angalau kijisima, kisima, hata pipe tu, mimi nitalipia mwisho wa mwezi hii pipe, maji majirani wateke, akaunti mmeandikia watoto wangu. Hakuna fikiria hilo. Hizi akaunti za hapa zote zitaisha. Akaunti itakaokubaki ni ile aliyosema Mwenyezi Mungu, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Ndiyo akaunti peke yake haimaliziki. Man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasanan fayudha'ifahu lahu.
Kuweka kwenye benki ya Mwenyezi Mungu. Huwekwa vipi kwenye benki ya Mwenyezi Mungu? Kwa kusaidia watu, kwa kulisha watu, kwa kuwasaidia matibabu, saidia masomo. Kuna watu hawajui kusaidia mambo haya, wao waulize nyanja za siasa, wataka wajenge jina kwa mwanasiasa fulani au kwa mrengo fulani. We jenga jina kwa Mola. Ukisha kujenga jina lako kwa Mola usibabaike na yoyote. Hawa ni muhimu, Mola kwako si muhimu eh? Au Mola si muhimu? Wewe waona mwanasiasa fulani ndio muhimu na chama fulani ndio muhimu, utawakimbia. Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi. Kukimbiana kuko, hata baba utamkimbia, lakini kumtoa muhanga baba na mama hakuna. Kuna tofauti. Kumtoa muhanga kwa lugha ya sasa kumtoa kafara. Kumtoa kafara mzazi hakuna, lakini kumkimbia, ndipo hapa tulikuwa tunataka kusema kwamba siku ya Kiyama mama atakujia akwambie, mwanangu, laqad kanat sadri laka siqaa. Kwanza akwambie laqad kana batni laka wi'aa, tumbo langu ndio lilikuwa chombo chako, nilikuwa mimi mmezoea kulala kwa kuama, nilipobeba mimba yako nilikipata tabu, siwezi kulala kwa matumbo, sababu sitaki wewe ufanye nini, uumie. Likiwata kula mapilipili na maachari, sio ukafanya makamasi. Likiata kufanya hivi na hivi kwa ajili yako wewe. Walaqad kanat sadri laka siqaa, kifua changu ndo ilikuwa mfereji wako, ukija ukinwa maziwa saa zote wewe ukilia, mi hukuandika bubu, sitaki ulie, na hata kwenda kwenye shughuli hini na hini ili nikunyonyeshe wewe. Walaqad kanat hijri laka witaa, mapaja yangu yalikuwa ni godoro lako, hutaki kulala wewe ila kwenye mapaja yangu, huoni raha, hupumbai mpaka nikuweke mapajani. E mwanangu, naomba kwa lugha ya sasa, naomba na mimi unipe credit, unisaidie hii balaa ilonishukia. Credit si ya Safaricom wala si ya Orange wala si ya Airtel wala si ya U, ni thawabu. Pana mimi thawabu. Humwambie mama, laitani astati'u dhalika, natamani kama kulikuwa kuna uwezo wa hilo. Innani ashku mimma minhu tashki, na mimi nashtakia lile lile ushtakialo wewe. Ilikuwa natamani nikuone nikuombe mama, mi mwanao, mimi ndo ulonibeba miezi 9 ukaninyonyesha miaka 2 ukanilea kwa tabu yote, leo uko kwenye matatizo mamangu, nisaidia na mimi. Lakini mama, mimi umenitangulia wewe kuniomba, sina uwezo wa kukusaidia. Mamako, mamako. Yauma yafiru almar'u min akhihi. Kwa hiyo safari kama hini ya kwenda hija ni safari ya kukumbusha kwamba wewe utakao kuwaletea zawadi usisahau zawadi zako. Ikiwa hutojinunulia mwenyewe, hakuna atakaye kugawanyia. Mfano, apote wao tu na mai ya Zamzamu pale airport, utasikia bwana, basi usinipe na mimi kikeni kimoja. Mizi ziwili hazinitoshi na watu kibao, au sio? Ukifika pale airport ukaona wale watu, mtu uzengea dumbwi lake la mai ya Zamzamu, aambiwe nalisahau Jidda, saidia na mimi moja, wewe una mawili. Mi kama ilikuwa inawezekana hata manne ningetukua, hayanitoshi. Hau ni mfano wa duniani. Umekaa ukafikiria, ikiwa huyo hakuweza kukupa zawadi za kutoka Maka tu kuya Mombasa, Atakupa zawadi za akhira za kuingilia peponi? Tia akili, jiekee mwenyewe, usimtarajie mtu. Usione huyu ni rafiki yako akwambia mimi niko tayari kwa kila kitu. Muamini Mwenyezi Mungu, yauma yafiru almar'u min akhihi. Watu watakimbiana, watu watafukuzana, mtu atakula kona. Unani asema namuogopa fulani asende akanishtakia. Baba yuwaogopa watoto asende akawashtakia, aliwadhulumu, hakuwafundisha mambo ya dini. Mtoto yuwamkimbia baba, hakutekeleza haki ya uzazi. Alipokuwa na uweza hakuangalia wazazi wake, alikistarehesha yeye, akimstarehesha na mkewe, akimstarehesha na wanawe. Kijana akichemua tu nini, taka skirimu le kuchemua na skirimu wapi na wapi. Lakini mamake akipiga kituno, oh, amwambii mama una nini? Ah, ma unchoka. Mama haulizi utamani kitu, ma unchoka, onesha leo. Haula wala quwwata illa billah. Waate sasa watu wakimbiane, na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatangaza kusema maneno haya, alkayisu man dana nafsahu. Ukitaka kumwona mtu ana akili, ukitaka kumwona mtu mwerevu, usimwangalie katika mambo ya dunia, mwangalie hapa aliposema Mtume, man dana nafsahu ay at'aba nafsahu, ameisumbua, anaisumbua nafsi yake kwa mambo gani? Kutafuta kula, kutafuta nyumba, kutafuta mavazi, kutafuta gari, kutafuta cheo bungeni, sijui wapi. Wa amila lima ba'da maut, hawahi hufanya baada ya maut. Sikitika ukiona wanasiasa hawalali, mwambia bwana election karibu, ukaona wana wa Mungu hulala, hawasemi akhira karibu. Baba bado sijui mwaka tu sasa, 2017 mwezi kama huu kutakuwa tena heka heka, watu hawalali. Wewe una hakika ya mpaka 20, yani wewe umefika, umekuwa na yakini mpaka 2017 bado utakuwa hai, huna hakika kwamba wewe ya kwa Mwenyezi Mungu kabisa. Umar ibn Abdul Aziz al-Khalifatu Rashida, Umar ibn Abdul Aziz alikuwa khalifatul mu'minin, alitawala na akawa ni maskini. Huyo ndiye mtawala wa Waislamu na ni maskini. Imefika karibia ya siku zaidi, zijana zake wamwambia baba, Idi iko karibu, wendani wetu wote washapata nguo za sikukuu, sisi hatuyapata kitu. Umar bin Abdul Aziz aje kwa khazin, accountant wa benki ya Waislamu, bwana, nataka unikopeshe, watoto wangu siyapata nguo za kuwanunulia, nataka unikopeshe. Yuwachukua loni, ndio deni, sio loni neno baya, deni yankula loni ndio loni. Kwa hiyo loni ile deni sasa huweza kulipa kwa riba na huweza kulipa bila riba, sio? Haya, katukua loni, sio nene loni, kumbe loni mwa kwa moyo huwa maana yake ni riba. Kuambia kwa kupenda kizungu ule huinenea tu. Alipokuja akamwambia nataka unikopeshe, inshallah tukimaliza Ramadhani Mwenyezi Mungu akinafikia talipa. Akamuuliza, nina masala mawili nitaka kuuliza. Fikiria, huyu ni ndiye mtawala alotawala mambo ya Waislamu wote, na huyu aloshika benki ametawaliwa na yeye. Ilikuwa muktadha alhali, nataka unikopeshe, marhaba ngapi? Kama wafanya viongozi wetu hawa nini kamwe nataka huitukulia tu hawa, mwataka hamutaki. Bwana nataka unikopeshe.
Na masala mawili. La kwanza, kwa dharura gani? Asema watoto wangu mpaka sasa hawajapata nguo zaidi. Swala la pili, una hakika gani wewe ya uhai Mwenyezi Mungu amekupa kwamba una yakini utaweza kuishi mpaka ulipe? Kamwambia sina hakika. Ukifa una hakika utapata kukulipia au uko tayari uende na deni huko? Tena dhima ya Waislamu si mtu mmoja, ni dhima ya Waislamu. Kuna wajuao watakusamehe, wasokujua. Kamwambia basi basi, wewe maneno mingi wewe atakia angetiwa ndani. Jazakallahu khair. Amerudi nyumbani mnyonge, watoto wamwambia baba kuna nini? Amwambia wanangu, mukitaka nguo zaidi nitawaletea babenu aingie motoni, lakini mukiwa mutasubiri muingie peponi na babenu, basi mara hii musivae nguo Idi. Amwambia baba, bali tutasubiri tuingie pepo na wewe. Twatamani tumpate Umar ibn Abdul Aziz na wanawe, lakini si yeye tu, hatoshi. Angalia namna gani mtu aambiwa, akumbushwa kuwa na thika ya kuwa wewe una uhakika utaishi baada ya Idi upate kulipa. Sema la. Leo sisi twapanga haswa maisha na ya rate, ingekuwa twapanga namna hiyo na huku twajua hatuna makosa, lakini wewe upangao una makosa, huyapanga kuyatakia msamaha. Lakini pia yaumiza ukiona wanaotafuta dunia himma walonao na watafutao akhira huitafuta kwa wepesi, makini, hawana tahamu, watu hulala makini. Kisha akakwambiaje? Bwana Mwenyezi Mungu amesema kwenye Qur'ani, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, kwenye ibada tu. Ha? Mbona we hulali kwa kazi kesha usiku mzima? Kwenye ibada hii aya hufahamika sana na hukumbuka sana, lakini kwenye amal hakuna asemao bwana watampumzike bwana, hii nkuikalifisha tena. Kuna kufanya kazi namna hii ni kama mmeandikiwa kuwa maskini na niwe, lakini salala mmekuwa kama punda ya kiongo, henda tu mimi kama ule ngamia wa kupaza uzunguka tu, haisi miskini enda wapi, huona yeye uzunguka tu. Jamaa mwenda kunipeka wapi? Uzungushwa tu, fai. Kisha la yukallifu Allahu nafsan, ni kwa Mungu hakukalifisha ila usaha, ila uwezo wa nafsi. Hakuna lilotajwa ila waliweza, ni wewe tu wadai huwezi. Sababu Mwenyezi Mungu amesemaje? La yukallifu, Mungu haikalifishi na hakuikalifisha. Niambie lipi Mungu alotwambia tufanye ni lina uzito? Basi takuwa Mungu yeye anena tu, haiwezekani. Ni wewe kutaka na kutotaka, kupenda na kutopenda. Wajua tofauti ya mambo mengi ni kupenda na kutopenda. Basi ni kupenda na kutopenda. Mus'ab bin Umair, Mus'ab ni sahaba huyu mdogo sana, ndio embassy wa kwanza wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alopelekwa Madina. Huyu Mus'ab ilikuwa ni tajiri sana Maka. Kwa lugha ya sasa ifahamike, ilikuwa ni mtoto modo, hakuna nguo itokao wa kwanza atakao kuivaa ni yeye, hakuna simu itakaotoka wa kwanza kwenye kampuni atainunua ni yeye. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuona alilia, alinena walaqad raaitu hadha shabu wa huwa fi Makka, nilikimuona huyu barobaro yatabakhtaru fi mishiyatihi wa libsatihi, alikuwa anagogi na mavazi yake na mwendo wake, yani anatamba. Mus'ab bin Umair aliposilimu akamfuata Mtume sallallahu alaihi wa sallam nyumbani, alifungiwa akaunti zote, kila kitu.
Mus'ab hakuona dhiki, sababu alimpenda Mtume kuliko mali. Akatoka Mtume swalla sallam akamtuma kwenda Madina, akatoka kwenda Madina. Alipouawa kwenye zita, hana hata nguo ya kukafiniwa. Ile shuka alonayo akifunikwa kitwa, miguu iko wazi, akifunikwa miguu kitwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam yu alia Mtume kumwona Mus'ab hali kama ile. Fikiria wewe mtu ambaye kwamba mpaka Mtume akulilie ni mtu aina gani? Anena mimi nikimuona huyu kijana na leo ashindwa kupata nguo ya kukafiniwa kijana kama huyu. Utajiri aliokuwa nao huyu, vijana wengi Maka walikuwa hawanao, ameyawata wote kwa ajili yangu mimi. Lakini ukamuuliza Mus'ab, wewe wapata tabu sasa maisha uliokuwa nao ya starehe na sasa maisha ya kumfuata Muhammad, atakwambia la la, haya ndiyo maisha, haya ndiyo maisha tamu, haya ndiyo maisha ya raha. Ndugu yake alipotekwa teka katika vita vya Badri, alimwambia sahaba, mfunge uzuri huyo, mfunge uzuri, hakim wathiqatahu, hakimisha kamba yake. Inna lahu umman ghaniya, ana mama tajiri. Huyo mama mamake yeye, huyo mama anamsifu kwamba mshike vizuri huyo mamake ana pesa. Sio mamake ana pesa, mama angu. Huyo mamake ni mamake yeye. Yule ndugu yake amwambia, ahadhihi usatun tusi li akhika, huu ndio wasia watoa kuhusu ndugu yako afanywe. Akamwambia, anta lasta akhi, inna hadha akhi, wewe si ndugu yangu, wewe hutaki kumfuata Muhammad. Huyu alokushika wewe madamu amemfuata Muhammad ndiye ndugu yangu. Lakini angalia ni hali gani wewe waidhania wakati Mus'ab yuwakafiniwa na Mtume yuwasikitika na hali kama ile, wewe wafikiria atapokewa namna gani huko mbinguni? Ana hali gani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wewe una lipi umeweza kulitanguliza? Hatukwambii toa yote, hatukwambii hata mali yako, lakini usimsahau Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Dhulbijadaini, jina lake alikiitwa Abdullah, alijulikana kwa Dhulbijadaini, mwenye nguo mbili. Huyu ami yake alirithi mali ya babake. Jua wa zamani mtu akifa ndugu yake alikuwa na mali, atashika yeye mali, nasema na mtoto nitamwangalia mimi, basi atayatumia atakavyo. Huyu Dhulbijadaini aliposikia habari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alisilimu, akamwambia ya amma, e ami yangu, nipe mali yangu, mimi nataka kwenda Maka, nataka kwenda Madina kwa Muhammad. Akamwambia wataka kubaki ni ubaki kwenye hili dini na nitakalo mimi, wamtaka Muhammad, nenda kwa Muhammad peke yake. Alipokuwa ataka kutoka, wakamwadhibu, wakampa kichapo cha mbwa kuingia msikitini, chapa kisawa sawa. Akatoka huyu hivyo hivyo, kaathirika na kichapo, akaenda mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akaishi na Mtume mpaka ikawa watu wote humuita Dhulbijadaini, yani ajulikana hana nguo za kubadilisha. Upi? Ule mwenye kama ambio ule mwenye kanzu leusi, kila akionekana nguo ni hilo hilo, mpaka ikawa yuajulikana kwa jina hilo, lile jina lake watu wote wakalisahau, Dhulbijadaini, Dhulbijadaini, Dhulbijadaini. Lakini tuangalie alikosa nguo alipata nini? Siku ya kufa huyu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yuamweka kwenye kaburi, ainua mikono, Allahumma inni amsaitu anhu radhin fardan. Ya salam, ya salam. Fikiria dua anaiomba nani? Dua gani anaombewa? Mimi na wewe tutaombewa na nani? Na tutaombewa dua gani? Allahumma, tumeinua mikono mwambia ya Rabb, inni amsaitu anhu radhi, mimi niko radhi naye huyu. Fikiria Mtume atoa ushahidi uko radhi naye, wafikiria Mwenyezi Mungu atampokea namna gani mtu kama huyo? Farwa anhu, ni ya Rabbi, na wewe mridhie. Abi Huraira anena, Abu Dharri anena, wallahi siyajaliwa mimi kutamani niwe maiti kama siku hiyo, nilitamani we ule maiti ni mimi. Lazima hata mimi natamani niwe ni mimi. Dua shahada ya mtume uko ndani ya kaburi ya kuombea, ya Rabbi, huyu mimi niko radhi na yeye, niko mtume anena mimi niko radhi na yeye, fardha anhu. Inshallah Mwenyezi Mungu na sisi atupe tanabuhi, turidhiwe na mtume, turidhiwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kitu kama radhi za Mwenyezi Mungu. Waridhwanu min Allahi akbar akbar. Hakuna kitu kama radhi za Mwenyezi Mungu. Na vitu vyote uvionavyo, pepo sijui nini, ni madhhar min ridwanillah, lakini hakika ni kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Na ndio ukaona wewe umeambiwa kwamba kila ukiinuka useme radhitu billahi rabban wa bilislami dinan wa bi Muhammadin. Na Mtume akatuambia katika hadithi nyingine, dhaka ta'amul iman, hii imani ina tamu kama hichi chakula tukilacho, kama haya majumba tuketio, ukanena nyumba hii mzuri, waisikia raha, gari hili raha, chakula hichi tamu. Na imani ina tamu. Mtume anena dhaka ta'amul iman, ameionda tamu ya imani. Huondwa vipi tamu ya imani? Man radhiya billahi rabba, kwanza umridhikie Allah ndiyo Rabb, wayaridhia kila mambo aliyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuyaridhia. Kuna Waislamu wengi wafanya lakini hawaridhiki, hawaridhiki na mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawafurahii. Angaswali, angafunga, angatoa, ni hiyo basi. Lakini tofauti kukuridhia. Wa bil islami dina, pili aridhie kwamba al-islam huwa din, Uislamu ndio dini. Leo kuna Waislamu waona aibu kuitwa Muislamu. Leo kuna Waislamu waona aibu kusifika kama yeye ni Muislamu. Proud to be a Muslim. Lau ukapewa fulana hiyo akasema bwana mambo kutangaza dini dini bwana, mimi si mhubiri. Nakumbuka bwana mmoja kijana alikuwa amevaa kanzu, jamaa akamwambia siku hizi umekuwa mtu wa tablighi. Meruka. Neema ukaambiwa mtu wa tablighi. Ndio maana mtu wa tablighi wewe, yaani wewe ni mtu kazi yako nkubalighisha neno la Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, shukuru. Haula wala quwwata. Tukwambie nani umekuwa mwanamuziki? Kuita mwanamuziki utaona tena. Fikiria haya maina musammayati yote yataondoka, hayatobaki ile yale aliyotaja Mwenyezi Mungu, kina as-saimina, alqaimina, alqanitina, arrakiina, asajidina. Haya ndio yatakao kubaki. Lakini sijui waitwa doktora, profesa, sijui nani tena, senator, governor, sijui president, vice deputy, prime minister. Haya huisha hapa kabla ya huko. Sasa yao tu ni ukikata roho huambiwa maiti iko he, hakuna tena rais uko wapi? Maiti uko wapi? Subhanallah, jamani, rais hakuna, hakuna atakaye tena kujua rais. Maiti uko wapi? Aiko hospitali maiti, kisha kuya nyumbani, janaeza itatoka saa ngapi? Hata si wewe lile kubebalo ndo hutaywa wewe, pia huna kima tena, hutaywi kamwe. Ngalau ulipo kwa hospitali salama, watu wakinena maiti iko hospitali, lakini ukisha kutoka nyumbani huulizwi maiti itatoka saa, janaeza itatoka saa. Jamani, Kwani alokufa janaeza, nyinyi mwataka janaeza, mwataka alokwenda na janaeza? Ah, sisi tuzungumzia janaeza. Kimaliza kuswali eteni tusi. La haula wala quwwata. Si profesa huyo, si governor, si deputy. Lakini kama alikuwa kwenye akiishi duniani ni shakirin, bado atabaki kwa Mwenyezi Mungu ni nani? Ni shakir. Akiishi ni abid, kwa Mwenyezi Mungu ni abid. Akiishi ni sabir, as-sabirina walqanitina walmustaghfirina bil, atabaki jina ndio haya, ndio maina hayamaliziki. Lakini humuoni mtu kuyapigania majina haya. Mwenyezi Mungu atatupata nabahi. Kwa hiyo safari ya hija, moja katika malengo yake ni kukukumbusha wewe safari ya uhakika ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
صلاة العشاء الآن.
Kadhalika pia yatakiwa ukumbuke wakati wewe unapokuwa umevaa ihramu na walinena neno kama hili, labbaik Allahumma labbaik, labbaik talbia, yani naitika mwito baada ya mwito. Ndio maana ile labbaik Allahumma labbaik, yani mimi nakuitikia mwito baada ya mwito. Na kwa nini ikawa ni hii ni labbaika? Sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwamrisha Nabii Allah Ibrahim aite watu. Nabii Allah Ibrahim akamwambia, ya Rabbi, nani atanisikia mimi? Waadhin fi nnasi yatuka rijala, we adhini, tangaza kwa watu, hey, ndoni muhiji. Ya Rabbi, nani atanisikia? Akamwambia, we kazi yako ni kuadhini na sisi kazi yetu ni kusikilizisha. Kwa hiyo yule aloitikia mwito wa Nabii Allah Ibrahimu mara moja ni wale henda hija mara moja, wale walosikia mara mbili ni wale mara mbili, wahalum majar. Kuna ambao hawakusikia. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie ni katika watu waliosikia tena mara nyingi. Kipata hiyo moya pia ihakikishe nena penalty nini, nikipoteza na mwendani wangu ashapoteza, sasa bado wewe ni hiyo hiyo, hakikisha goli limeingia. Si hapa nenda ukahiji, unene kwamba hija ndio hini hini, siui tena mimi, takuya tena, si tena, siri hiyo ni Mwenyezi Mungu, kwa hiyo niifanye itakiwavyo. Sasa ndio pale wewe usemapo labbaika kwamba umeitikia ule mwito ulioitwa na Nabii Allah Ibrahim aloambiwa na Mwenyezi Mungu, tangaza, ite watu, sisi tutawasikilizishia huo mwito wako. Kwa hiyo wamwambia ya Rabbi labbaika, nimeitika. Ikiwa wewe umeitika mwito wake, kumbuka kuna na mwito amekuita siku ya Kiyama. Utaitika utake husitake. Je, utauitikia namna gani? Na hii ni labbaik Allahumma labbaik alonena mwanzo si Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ni labbaik Allahumma labbaik, mtu wa kwanza kuisema ni Thumama. Thumama bin Uthala al-Hanafi, atokao sehemu za Yamama. Yamama ni sehemu alotoka Musailamatul Kadhab. Huyu Musailama alikuwa hajulikani kwa jina kama hilo, alikiitwa Musailama na kwa jina la babake, lakini alipodai utumi, Mtume akanena Musailamatul Kadhab, likambandika moyo kwa moyo. Huyu Thumama alitoka sehemu za kwao yuenda zake Maka kufanya umra. Tulielezea juzi kwamba umra na hija watu walikifanya kabla ya Uislamu. Kwa bakhti iliyokuwa mbaya, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiye wa kwanza aloweka sungusungu.
Askari wa kulinda usiku kuangalia mjini ili usiingiliwe mji ghafla. Sasa hawa maaskari watembea usiku wakapambana na Thumama. Thumama mwenyewe yuwapita wenda zake Maka, mshika. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ashikwao huja akafungwa msikitini, ndio kaona wale mashehe wengine zamani chuoni ulikuwa kwa kijana akifanya matezo hufungwa kule msikitini, hakuna kutoka, aketi kama siku mbili siku tatu pale pale msikitini. Hili lilianza kuanzia wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna athari wewe ukikaa sehemu ya ibada hata kama si Muislamu. Na hapa pia tutakatuyue wale wamuonao asokuwa Muislamu umeingia msikitini wakapiga nduru, hey, kumtia hoyo kafiri, hoyo hafai. Ndiyo, kumtia si uzuri, lakini akia musimfukuze. Wasokuwa Waislamu wamekatazwa Masjidil Haram. Haram kwa nafsi ya Qur'ani hawafai kuingia, lakini usokuwa msikiti wa Maka afaa. Lakini hoyo bwana ana najisi, innamal mushrikuna najasun, ile ni najisi ya itikadi, si najisi kwa amekojoa hakutamba. Kwani wewe ulikwambia ulikuwa akikojoa umuone hatambi? Kwani kila kafiri hatambi? Na wengine utamba bwana, kuna wengine safi. Kwa hiyo msikiti wa haramu hakuna nafasi ya kuingia. Misikiti mingine tusiwaambie ndoni, lakini akija kuja kuzika mwenyewe ametaka kuingia, mwataingie. Pengine hasa akiingia msikitini apambane na rahma ya Mwenyezi Mungu, wakati ono moyo wake ulainike hapo. Thumama akaja akafungwa msikitini. Alfajiri Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kuswali na kuna mtu amefungwa kipiani. Zamani hakuna taa, kukaketiwa. Mtume alikuwa na tabia akimaliza kuswali alfajiri uketi mpaka jua likatoka, akaswali raka mbili. Alipomaliza akizunguka akimwangalia, Athumama, ni wewe Thumama? Akamwambia ajal, ndiyo ni mimi. Akamwambia ya Thumama, silimu takusalimisha, silimu takuwa tarebe. Kalia, kuna jambo zuri kama hilo? Sikia jeuri, sikiza jeuri. Baada ya kusikia jeuri, angalia tuna kiongozi namna gani. Na wewe kiongozi, je, mfuasi wako kopi yako na ikopi ni nani? Kama wewe ni kiongozi, wataka uwe kiongozi mzuri, msikilize kiongozi hapo. Silimu tasalimika. Amwambia in taqtul taqtul dha damin wa in tamnun tamnun ala shakirin. He, ukiniua nimewaua na wingi mimi katika Waislamu, takuwa umelipa kiswasi. Ukiniua sio hata kama silimu, maana nisiposilimu utaniua. Uliambali mimi pia nyinyi mmewaua tele kwa tele. Kwa hiyo kitambo mimi nastahiki kuuawa kwamba nimewaua nyinyi, lakini wa in tamnun, ukinitenda zema utamtenda zema mtu ambaye kwamba ajua kushukuru. Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar asema ya Rasulullah, huyu ana adabu mno, jeuri kama hii tena maneno wate ni mukate shingo. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia la, tena wewe Umar, sikuwataka kumkata shingo, ni juu yako wewe chakula mara tatu mwete, adabu yako. Huyu uliokuwa wewe umemtishia, maanake Thumama alijua Sayyidina Umar akinena hata nikate shingo takata tu. Ilikuwa apenda mno kata watu shingo. Ufanye jeuri mbele ya Mtume, hakusamehe kabisa. Kwa hiyo wewe umemtoa kijasho huyu kwa kunena maneno hayo, kazi ya kumlisha ni wewe. Ikawa Sayyidina Umar miskini ndo kazi ya kumlisha mfungwa, ametoa matusi, ule ghera za Mtume zimempanda, ambiwa wewe ndo mlishe. Siku ya kwanza. Siku ya pili Mtume akimaliza kuswali alfajiri amwambia Thumama, aslim taslam, silimu usalimike. Amwambia ya Muhammad, in taqtul taqtul dha dami. Wimbo ni ule ule, Ukiniua nishaua mimi, ukinisamehe utamsamehe mtu ajuao kulipa zema. Yalla Umar, kazi yako, mletee chakula. Siku ya tatu na yeye jibu ni lile lile. Mtume sallallahu alaihi wasallam aambiwe atliqu sarahahu, mwateni ende zake. Hataki kusilimu, mwateni. Ya Rasulullah, tumwate, lakini na yeye amesema ameua. Mimi simwambia mwateni, mwateni. Thumama ameapa, ametoka. Kitoka msikitini, watu wote kila mmoja utukuzie hasira. Vipi huyu mtume bwana, umwata tu mtu namna hii, ni mtu ametulia watu wetu bwana. Mwateni, mimi nimeambia we mwateni. Mtume amewaona maswahaba wana dhiki. Thumama ametoka, mara amerudi. Kunani? Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Mtume amuuliza, ya Thumama, malak, nimekurai siku tatu wewe umekataa. Asema ningesilimu watu wangeona mmesilimu kukimbia upanga wa Sayyidina Umar, lakini uliponiata sasa nende zangu, nataka watu wajue kwamba mimi nimesilimu kwa kukupenda wewe Muhammad. Ya Muhammad, wallahi nakuapia, ilikuwa hakuna uso ninautukia katika hii ardhi kama uso wako, na nakuapia ilikuwa hakuna mji ninaotukia kama hunu mji wako, lakini leo sina uso ninaupenda ulimwenguni kama uso wako ya Muhammad. Sina mji ninaupenda kama mji wako ya Muhammad. Na nakuomba uniruhusu, nataka kwenda kufanya umra. Nilikuwa mmetoka nenda kufanya umra, kwa hiyo nende nikafanya hivyo hivyo. Tofauti nilikuwa nenda kufanya umra na mimi ni mushrik, sasa nenda kufanya umra na mimi ni muwahhid. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia sir ila barakatillah, nenda kwa baraka ya Mwenyezi Mungu. Thumama alipofika kwenye Alkaba, ndiyo mtu wa kwanza aseme labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka labbaik. Makureshi hujeuri yuaja baada ya watu wakitufu hapa unena Lata wal Uzza, Lata Manata, sijui wataja miungu, huyu nena labbaik Allahumma labbaik, wataja Mungu hapa, chapeni. Wakamchapa jamaa, akamwambia hey, nyinyi mwamchapa huyu mwamuyua, nyinyi chakula chenu, ekonomi yenu yote yatoka kwao hawa. Ni kama yeo mumshike mtu ambao kwamba mwayua chakula chote cha Mombasa chatoka kwao, watawetea tena? Si watawafungia? Na yeye akawaambia wiri, sasa mupate tena tembe moya. Waliposikia namna hiyo wakamwata, lakini na yeye akawaambia, nyinyi nimesikia kwamba nyinyi ni maadui ya Muhammad, wallahi siwapi tena chakula cha kwetu ni haramu, hakiji tena Maka. Wakajua kwamba kweli tuko kwenye matatizo, na kweli Thumama akatimiza ahadi. Aliporudi akakataza. Thumama alikuwa ni sayyidan fi qaumi, yuwasikilizwa, ni kiongozi kule kwao. Akasema hakuna ruhusa mtu kupeleka kuwauzia watu wa Maka. Haya, sikiliza jamaa kule Maka wamedhiki sasa, chakula hakuna, sasa tufanyeje? Hakuna ndia ila turudi kwa Muhammad. Nyinyi maadui ya Muhammad, yeye ndo atatutatulia. Muhammad yula yote, lakini hauwi watu kwa ndaa. Wakaandika barua wakamwambia, twakuomba zungumza na sahibu yako Thumama, ametuzuilia chakula, hali imekuwa ngumu, watoto wafa na ndaa. Hao maadui wapangao njama kumpindua mtumi na kumuua, leo waomba msaada kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam amwandikie Thumama barua, amwambie na kuomba kwa ukarimu wangu na mapenzi yako juu yangu mimi, wafungulie chakula watu wa Maka. Awaambie, wallahi lao si Muhammad mungekufa nyote, washenzi nyinyi, mwamudhi mtume nyinyi mwamudhi Muhammad. Hakufikiria kwamba nyinyi mmenipiga mimi, alijua kwamba hawa ni maadui ya mtume, basi leo hawapati tena chakula.
Angalia watu, angalia na kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakutunga hawa maadui zangu, hawa binadamu wana haki. Salahuddin al-Ayyubi wakati alipokwenda kuiftahi Falastini, alipowashika mateka Mayahudi usiku, alikuwa akizunguka wakati wa baridi, akawaona wale mateka hawana mablangeti, akauliza, mbona hawa mateka hawana mablangeti? Ambaye wote wafe. Akamwambia la, Mwenyezi Mungu ametwambia ukimshika ule teka, ima mukhiyarishe, imma manna ba'du wa imma fida, aweza kujikomboa ajikomboe, au umuue kwa upanga. Hakunena muaue kwa baridi. Kila Muislamu nalazimisha atoe blanketi lake awape hawa. Hawa mapigana, hatukuambiwa sisi na Uislamu tufanye namna hiyo. Hata kama ni mtu amepigana na sisi zita, kuna haki ya teka, ana haki yake katika Uislamu, huwezi kumuua kwa baridi. Leo wewe utakwenda kutiwa maji, maadamu wanipinga mimi chama hichi, utiwe kwenye maji, maji baridi au mai moto, utafikiri ni samaki wataka kupikwa. Uende ukatiwe koleo, uende ukatolewe kucha, Angalia waliofahamu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, waliofahamu na mwendo wake. Hamkuambiwa muwaue kwa baridi. Kwa hiyo nalazimisha kila mtu atoe badshiti yake awape hawa. Huu ndio uongozi. Na leo mambo hayatostakiri mpaka viongozi warudi wamsome kiongozi wa kisawasawa. Lakini ikiwa Waislamu wenyewe kila mmoja hupigania kiti, hataki kujua yeye maslahi ni hichi kiti, anayekiafiki hichi kiti ni wangu, anayekikataa hichi kiti si wangu, bila kuangalia aafikiana na Qur'ani na hadithi, la aafikiana na kiti changu. Leo tamuunga shekhe fulani, maadamu ule shekhe uko pamoja na yeye. Shekhe kesho akinena neno la makosa, hu shekhe hafai tena, sababu amekigusa kiti. Ukisha kukigusa tu kile kiti, shekhe wewe utapigwa vita, tutatafuta shekhe mwingine atakao kisifu hichi kiti. Hakuna uraibu mbaya kama uraibu wa kupenda kiti, na ndio umeita matatizo makubwa. Lakini ilipokuwa qiyada na siada ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam si ya kutetea kiti, ni ya kukutetea wewe usikose haki yako, ni ya kutetea wewe umjue Mola wako, ni ya kutetea wewe usidhulumiwa na shetani ukaenda ukatiwa motoni. Ikawa hakuna maslahi. Anipigao zita, nitakwenda kwa mujibu wa kanuni alioniwekea Mwenyezi Mungu, nipigane naye vipi? Tuko vitani, ndio ukaona musikate miti, musiue wanawake, musiwaue watoto wadogo. Hii ndio kanuni ya Mungu. Musimuue mzee, usimuue alokupa wataka kupigana naye, mtu ametoka raba, usimpige risasi kwa nyuma. Mamnu khalas, maadamu amekimbia wenda zake, atana naye. Hii ndio kanuni ya Mungu. Waman ahsanu min Allahi hukma, je, kuna hukumu ambayo ni nzuri kama aliyoipanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Lakini leo ilipokuwa masalihi sisi twatunga ni kiti, imekuwa matatizo. Aliokuwa madhehebu fulani, maadamu madhehebu yake iwapinga hichi kiti, madhehebu hayo hayafai. Kesho madhehebu yale yale akiwa hayatakisapoti kiti, ndio madhehebu. Kwa hiyo kila siku hubadilishwa watu, sababu muhimu kiti kibaki pale pale, si muhimu nyinyi. Lakini iko siku kama alivyotwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, watu watarudi katika ile sahwa. Umma hauyafa, umma umesindia, umma ulele, lakini kuna siku utainuka, watu wataona hakuna ndia ila ni kushikamana na dini, hakuna muongozo ila muongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini alituwekea kaida nzuri, Kwamba la yadhurukum man dhalla idha ihtadaytum. We muhimu angalia, qulillah thumma dharhum fi khawdhihim yal'abun. Wewe sema Allah, angalia Mwenyezi Mungu ataka nini kwako, mtume ataka nini kwako, kisha watie wenyewe mambo yao, sijali, hayana umuhimu. Ah bwana, lakini kuna umuhimu bwana. Kuna umuhimu kuwa na alaka na Mungu. Tukiwa na alaka na Mwenyezi Mungu, khalas, alaka na waja wa Mwenyezi Mungu, yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu atairekebisha. Lakini leo tulipokuwa umuhimu wetu tuwe na alaka na waja, tukaata alaka yetu na muumba waja, ndio tukapata matatizo. Kadhalika safari ya hija yatukumbusha kuwa wewe wakati ukivaa ile ihramu na unapohirimia ukasema labbaik allahumma bihajjatin wa umra, au labbaik allahumma biumra, au labbaik allahumma bihajja, huwa kuna mambo yashakuwa ni haramu kwako wewe. Fai kuvaa nguo ya mzunguko kama mwanamume, ufai kuvaa chupi, ufai kuvaa fulana, ufai kuvaa suruale, ufai kuvaa kofia. Kadhalika ikiwa umeharamishiwa mambo ya kikawaida, kuna na mambo umeharamishiwa ni ya kuharibu thawabu zako. Fai kusengenya. Bimujarradi wa wewe kuwa umesema ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, umehirimia kuwa Muislamu. Ufai kusengenya, ufai kuzini, ufai kudanganya, ufai kuiba, ufai kunyang'anya, ufai kumpokonya mtu, ufai, ufai, ufai. Kwa hiyo kumbuka, hii safari kama hii ni ya hija, kuna mambo umeharamishiwa ni kwa muda fulani, na safari yako ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu kuna mambo umeharamishiwa mpaka ukutane na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika wakati unapoingia Makka ukayua umeingia na msikiti wa Haram, yuwa kuna mahala wewe watakiwa uingie, nao ni pepo ya Mwenyezi Mungu ambao kwamba aloisema uiddat lilmuttaqin wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqin. Pepo Mwenyezi Mungu ameiandalia kwa hao muttaqin. Je, wewe umepewa kadi ya uandalizi hono? Unapoingia kwenye haram, Masjidil Haram, kumbuka kwamba na wewe watakikana kesho kuna msikiti, kuna hadhara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watakiwa uingie. Je, utapata uwalishi huo? Ikiwa hapa ulipata uwalishi wa kuingia kwenye haramu yake, usitoke, usikose nafasi kama hiyo. Kadhalika ukumbuke wakati unapokunwa maji ya Zamzam, kuna maji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwaambia masahaba, faradtukum ala alhawd, mimi nawasubiri kwenye birika. Kuna birika hilo Mwenyezi Mungu ameliweka, birika kama hilo, kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa akinisha watu maji. Ukishakunwa wewe hapo hushikwi na kiu, utakuwa ukinwa ni starehe yako tu, lakini si kiu kuwa imekushika. Na katika baadhi ya riwaya kwamba kuna watakaokunishwa na Mtume sallallahu, kuna watakaokunishwa na Sayyidina Ali, kuna watakaokunishwa na Sayyidina Al-Hasan, kuna watakaokunishwa Sayyidina Al-Hussein, kuna watakaokunishwa na Sayyidina Abubakar, kuna watakaokunishwa na Sayyidina Umar, kuna watakaokunishwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo unapokunwa yale maji ya Zamzam, kumbuka kwamba kuna maji muhimu zaidi ambayo kwamba yatakiwa wewe unde ukayanwe, ukanwishe.
Je, umejiandalia kwenda kulishwa maji kama hayo? Kadhalika utakapokuwa wewe uko Arafa na mumekusanyikana watu wote, vazi moya, mahala pamoya, hakuna huyu kwamba ni VIP aweko mahala fulani, nyote muwe Arafa. Malengo na makusudiwa ni moja, ni kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kuitikia wito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ujue pia kuna siku mtakusanywa, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, sote tutakusanywa siku hiyo, weupe, weusi, wekundu, kijani, buluu, warefu, wafupi, wanene, wembamba, maskini, wenye senti, wake, waume, sote tutakusanywa sehemu moja. Kama leo wewe Mwenyezi Mungu amekuafikia umekwenda Arafa na nyote mkaafikiana mkasimama sehemu moja, ilikuwa wewe kuna mtu duniani huwezi kusimama na yeye, waona si klasi yako, lakini leo kwenye Arafa imekubidi usimame na yeye. Kwa hiyo ya kukumbusha kwamba na kesho akhira utakwenda kusimama na yeye, mutakwenda kusimama sehemu kama hili kama mlivyosimama hapa duniani. Ila leo umesimama kwa khiari yako, kesho hutosimama kwa khiari yako. Leo umesimama huulizwi kitu, kesho utakwenda kusimama uulizwe. Yauma al-ardhi ala Allah yuhsharu nnasu hufatan uratan, watafufuliwa watu hali ya kuwa miguu chuma, hali ya kuwa hawana nguo mwilini. Sayyidatina Aisha akamwambia, yandhuru ba'dhuna ba'd, ya Rasulullah, watu watakuwa wakiangaliana, ya huyu fulani huyu hana nguo, he, mbona itakuwa jambo hilo tupu. Wa awwalu man yuksa, mwanzo atakayekuvalishwa nguo ni Nabii Allah Ibrahim. Mtu wa kwanza atakayekuvalishwa nguo ni Nabii Allah Ibrahim, na sababu ni kuwa yeye wakati alipotiwa motoni, jamaa walimtia motoni tupu tupu. Mwenyezi Mungu amemlipa kwamba siku ya Kiyama wa kwanza yeye ndio atakayekuveshwa nguo. Lakini Mtume swalla sallam akamjibu Sayyidatuna Aisha, ya Aisha, al-amru a'dhamu min dhalika. He, sisikie kwamba tuputupu ukaona kwamba watu tena taketi kuangalia, he, mwangalia ule, he, watu hawana hata nafasi ya kuangaliana. Kituko kitakachokuweko, hakuna mtu ambaye kwamba ana uweza na ana umakinifu wa kuweza kumtazama mwenzake kutaka kujua huyu yuko vipi. Al-amru ashaddu min dhalika, ndo akamsomea yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni. Kila mmoja ana jambo limemkwasia, yani limemtosheza akili, hawezi kushughulika na mwenzake. Kila mmoja ana jambo, hawezi kujua mwenzangu yuko hali gani. Lakini baadhi ya wanazuoni watuambia kwamba hii ni sifa Mwenyezi Mungu ataka kuielezea kwamba wengi watakuwa hali hii, lakini kuna nukhba, kuna watu Mwenyezi Mungu atawavua na mambo kama haya. Na hii ni katika aya aliyotwambia mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yauma la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ahu, siku hiyo ya Kiyama, la yukhzi Allahu an-nabiyya, Mwenyezi Mungu hatompa khizaya mtumi, walladhina amanu, na kila wale imani yao ilikuwa sawa sawa, walikuwa maahu, wako na mtumi duniani. Sikuwa na mtumi kwamba wameishi zama zimoya, wameishi maisha mamoya, maisha alotaka mtumi na wewe ndio uliokuwa ukiishi wewe, huna khizaya.
Ndio katika baadhi ya riwaya Mtume swalla sallam anena kwamba kuna baadhi ya watu watakuwa wameketi huona hey, ndo unani unani zinganga za kiyama zimemtia wasiwasi, hela keti hapa, tulia, ye makini hey, ndo mshiki pita huyo akamshika kikosi, pita huyo we nani? Amini ule fulani, ule fulani pale alikuwa nikikupitia alfajiri tukaenda msikitini, siku nyingine ukaniambia ah, nachoka bwana, ndo mimi. Ah, si haba uniokoa, tukwa taabani hali. Unaona? Hana khizaya huyo. Watu walikuwa wameketi saa zote, wao hamu yao ni Allah wa rasulu. Vipi atakuwa na khizaya? Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, wakati watu wakifufuliwa, kuna watu wakifufuliwa tu wako mlangoni peponi, wakitoka tu mlangoni peponi. He, ule Ridwan katiziona watu, he, ni ufanya nini huko? Unataka twende wapi? Watu wako kwenye hesabu huko, tukafanya nini? Kahesabiwe, hesabiwa yule mwenye makosa. Hatuna makosa sisi, tumeingia tumekuja duniani hatuna madhambi, tumetoka hatuna dhambi, tuhesabiwe na nini? Sisi hatukujileta sisi hapa. Sisi tukifufuliwa tumeona lango la pepo hili. Hayo tuambia sisi turudi tena huko kwenye watu wako kwenye hesabu. Enda kwenye hesabu, si kwamba na hesabu. Kwani wewe ukiingia pale na kumatukunua kitu utashika kiu? Utashika foleni ya kulipa? Ha? Haushiki. Ndo zangu. Ndo haya, meingia duniani sina dhambi, nimetoka sina dhambi, hesabu hiyo ya nini? Ridwani waambie, lakini rudini mupate kuja na Muhammad, sababu kumekatazwa hapa asikurubie yoyote mpaka mtu wa kwanza kukurubia awe nani? Ni Muhammad. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi. Warudi ili wapate kuya na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Ni wewe kuishi, ni mimi na wewe tuamue, ni kuamua tu, lakini Mwenyezi Mungu hawezi kukukosesha. Na Mwenyezi Mungu ameinena kwenye Qur'ani, yauma la yukhzillahu nabiyya, kuna siku Mungu hatowapa khizaya. Khizaya maanake ni kumuona mtu wako huyu enda motoni, huyu enda mekula rota, huyu mekula koleo umemkata nyama, huyu umepigwa mboko. Maanake kuna watu kwenye mahshari watapelekwa na mboko, wakifufuliwa tu malaika wawashishie ziboko. Haya, sasa khizaya ni ipi? Muone binti yako, umuone kijana chako, umuone mke wako ule, la haula wala. Sasa huna khizaya, ni kwamba Mungu hukupa uweza ukawa kila ule wako ambaye kwamba ni wako kimaana, muliishi maisha mtazamo wa kunusuriana kilillahi, uweze kuwamakinisha. Wewe umemakinika, huna khizaya, na ule waliokuwa karibu yako hapati khizaya. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.